Bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida, kazi yetu kubwa ni kusogeza ladha tofauti tofauti. Bwana, issue ambayo imetrend kwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusu mdada wa kazi kukamatwa na vifaa vya kichawi. Yaani amekamatwa na vile vitu ambavyo vinaashiria kwamba udada wa kazi alikuwa ni mtu ambaye anahusika na mambo ya kishirikina. Sasa mama mwenye nyumba tumefanya nayo mahojiano, lakini pia na baba mwenye nyumba pia tumeweza kufanya nayo mahojiano, na dada mwenyewe wa kazi tumeshafanya naye mahojiano, na ametuelezea kwamba vile vitu ambavyo amekutana navyo ambavyo amemuona mama mwenye nyumba ni vitu ambavyo alipewa na bibi yake. Bibi yake ambaye amemlea toka utotoni hadi kufikia ule umri ambao amemruhusu kwenda kufanya kazi za ndani mjini. Sasa tupo na dada ambaye yeye anahusika kumtafutia kazi yule dada wa kazi. Kumtafutia mdada wa kazi yule mama ambaye amemkamata mdada wa kazi. Sasa tupo naye hapa kwa ajili ya kufahamu vitu vichache. Mama, mambo vipi?
Poa.
Kwema.
Kwema.
Okay, sawa. Umeona yule mdada wa kazi, nadhani ulikuwepo pale ambapo mdada wa kazi amekamatwa na vitu vya kiuchawi.
Ndiyo, nimeona.
Kitu gani ambacho kimekushangaza zaidi?
Kimenishangaza kujua yule dada ni mchawi, maana nilivyomfuata mimi hakuonekana kama ni mchawi, anaonekana tu dada mpole mstaarabu. Kwa hiyo nimeshangazwa na vile vitu ambavyo nimevikuta na yale mambo ambayo nimehadisiwa kuanzia mwanzo hapo mauzauza alipotokea mpaka hii leo.
Kuna vitu ambavyo vimeonekana anavyo yule mdada wa kazi, sasa vinatisha kweli kweli. Kitu gani ambacho wewe umekiona na unakifahamu?
Kwa kweli hamna ninachokifahamu, labda vitambaa tu, lakini na ile rangi ya vitambaa kwa kweli ni hatari, inatisha. Na yale madude sio makonokono sio manini yale, kwa kweli ni inatisha, maana hata mimi nilivyoitwa nilivyoona nimeogopa sana. Yaani nimeshangaa msichana anawezaje kuishi na vitu vya kutisha kama vile.
Unasikiaga kwamba kuna wadada wa kazi ambao wanahusika na mambo ya kichawi, kwamba wamama wanawalaumu kwamba mdada wa kazi ni mchawi. Baada ya kuliona hili, unaamini kwamba kweli yale ambayo yalikuwa yanaongelewa yana wewe umeweza kushuhudia?
Ndiyo, nimeamini kama ni kweli watu unaposikia mitaani wanalalamika kuhusu wasichana wa kazi wachawi, msichana wa kazi anafanya hivi, yani leo ndo nimeshuhudia na hii hali yani ni inatisha. Maana yani mpaka hata mimi mwenyewe naogopa, siwezi hata kukaa na msichana wa kazi kwa hali hii niliyoiona hapa.
Okay, sawa. Yule mama amelalamika kwamba kuna muda mwingine huwa anaamka asubuhi anakuta mwili wake umechoka, ameona kama ametoka kufanya kazi hivi usiku. Alafu sasa baba naye mwenye nyumba na hivyo hivyo tumejaribu kufanya naye mahojiano, tumefanya mahojiano na baba mwenye nyumba, naye amezungumza kwamba naye kuna muda mwingine anaamka amechoka, na kuna kitu ambacho huwa kinamshangaza zaidi kwamba wakiamka asubuhi wanakuta kila kitu kimeshakuwa clear, amefanya kazi za ndani, ameshafanya kazi zote ambazo zinahusu kufanya kazi kama mdada wa kazi kwa muda mfupi,
Hata mimi huyo rafiki yangu aliniambia kuwa msichana anafanya kazi nyingi kwa muda mfupi, lakini alipokuwa anaanza kuniambia kuwa akiamka asubuhi anachoka, watoto wanasinzia shuleni wakienda. Yaani na mimi hapo ndo ilinishangaza kiukweli, mpaka hii leo ilivyofikia hapa ndo nimeona, yani ndo nimeamini aliokuwa ananiambia shoga yangu.
kwamba ni mambo ya kichawi zaidi.
Yani mambo ya kichawi yapo na yanatisha, na msichana mwenyewe amekiri kuwa vile vitu amepewa na bibi yake. Yaani nimeshuhudia mwenyewe na amekiri kuwa vile vitu amepewa na bibi yake.
Okay, sawa. Kwa hili ambalo limezungumzwa kwamba mama mwenye nyumba kuna muda mwingine huwa anaamka asubuhi ameshafanya kazi zake zote, lakini pia anaamka na umauma na watoto wake wanaumwaumwa. Wewe kwako unalionaje kwamba mdada wa kazi kweli atakuwa anahusika kwa asilimia zote baada ya kukamatwa na hivyo vitu?
Anahusika kwa sababu kabla ya hapo hakukuwa na matatizo kama hayo. Yeye alivyofika ndo matatizo kama hayo ya watoto kusinzia darasani, wao wenyewe kuchoka. Unajua mtu nyumba yake anakuwa anaijua. Kinapokuja kitu kingine cha tofauti lazima yani ijulikane.
Kwa hiyo huenda kuna vitu ambavyo walihisi kwamba mdada wa kazi anahusika kwa asilimia kubwa baada ya mambo yamekuwa tofauti toka tu alivyoingia mdada wa kazi.
Ndiyo walihisi, Na aliniambia vitu vya tofauti vinavyotokea kwenye nyumba yake. Na mtu kwa sababu nyumba yake anaijua, kitu cha tofauti kikitokea lazima ajue.
Na kitu gani ambacho ulikuwa unamshauri rafiki yako kwamba kuhusiana na hili la mdada wa kazi kuwa na mambo tofauti?
Nilimshauri aende kanisani kwenye maombi. Aende kanisani kwenye maombi, atapata jibu. Na leo jibu kweli limeonekana. Na msichana akaambiwa aende kanisani, kakataa. Amesema yeye hawezi kwenda kanisani. Basi mimi nimemshauri arudishwe tu kijijini kama hataki kwenda kanisani.
Na vile vitu itakuwaje?
Vitu vyake aende navyo kama hataki kwenda kanisani, maana angeenda kanisani vingeenda kuchomwa kanisani, lakini kama kakataa itabidi aende na vitu vyake. Hakuna ambaye anaweza kuvishika kuvichoma, maana sisi wenyewe wote tunaogopa. Kwa hiyo itabidi aende navyo nyumbani kwao, arudi nako alivyotoka navyo huko.
Kitu gani ambacho kimekushangaza baada ya kuviona vile vitu, au kuna nini ambacho ulihisi baada ya kuviona vile vitu ambavyo anavimiliki mdada wa kazi?
Yani mimi nimehisi tu vitu vya kutisha, yani nimeogopa na nimewaza mambo mengi, yani nimehisi kama ni mimi vile, yani ndo ambaye huyo msichana wa kazi yupo nyumbani kwangu, yani nimeogopa yani kiukweli.
Naona una mdada wa kazi.
Hapana, sina.
Kwa nini huna?
Kwa sababu niko mwenyewe nyumbani.
Kwa mwenyewe kwa kuhitaji kuwa na msaidizi.
Sihitaji kuwa na msaidizi, na hii hali niliyoiona hata kama nikiwa na familia sitohitaji msaidizi. Nitafanya tu mwenyewe.
Mambo mengi.
Ndiyo, sitaki mambo mengi. Maana sija kanikuta alomkuta ndugu yangu hapa.
Okay, sawa. Asilimia kubwa watu walikuwa wanasema kwamba wadada wa kazi lazima tuwachunguze, au lazima tunapowachukua tuwe tuna unasaba au umchukue kwa mtu ambaye unamfahamu. Huyu mdada wa kazi wewe ulimpata vipi?
Yaani huyu msichana wa kazi ni mtu ambaye nipo jirani naye huko mkoani. Kwa hiyo nilivyoenda mkoani kwetu nilimuona hapo kwao, na yule rafiki yangu alivyoulizia msichana wa kazi ndo nikaona bora nikamfuate yeye yule, kwa sababu nilimuona tu yupo tu nyumbani. Kwa hiyo mengine yote sikuyafahamu.
Na kujua kwamba ukoo wao upo hivi na hivi na hivi.
Hapana, sikujua kwa sababu mimi huko kijijini sijakaa sana.
Mpenzi mtazamaji, kama ulikuwa unafahamu uchawi basi elewa kwamba uchawi upo. Kama ulikuwa hujui kwamba kuna uchawi basi elewa kwamba kuna uchawi, kwa sababu kuna baadhi ya watu tunakutana nao ambao wanahusika kwa asilimia fulani hivi kwamba na imani za kishirikina. Kwa hili ambalo umeliona na kwa yale ambayo umeyatizama na kwa yale ambayo umeyasikia kutoka kwa baba mwenye nyumba na mama mwenye nyumba kuhusiana na mdada wa kazi, unahisi mdada wa kazi amewalostisha kiasi gani hadi hapo?
Amewarudisha nyuma sana kwa sababu kama hivyo baba mwenye nyumba alikuwa akienda kazini, anashindwa kufanya kazi, analala. Anaposema uchumi wake sasa hivi umeyumba, pesa hazionekani. Amewarudisha nyuma kwa kiasi kikubwa. Watoto nao huko shuleni wanalala na mitihani kama unavyojua inakaribia sasa hivi. Yaani kawarudisha nyuma kwa kiasi kikubwa kwa kweli.
Ni mara yake ya ngapi au ni mara yako ya ngapi kusikia kwamba kuna wadada wengine wanachawi wachawi?
Hii sio mara ya kwanza, lakini sijawahi kushuhudia kiukweli. Hii ndo mara ya kwanza kushuhudia, ila kwa kusikia hii sio mara ya kwanza. Nimeshawahi kusikia watu wengi tu wanalalamika, lakini kwa kuona na kushuhudia mwenyewe hii leo ndo mara ya kwanza.
Hadi ukashtuka.
Nimeshtuka sana. Kwani yani hata ingekuwa wewe lazima ungeshtuka.
Rafiki yako anafanywa vile kweli?
Yaani hali inatisha. Yaani mpaka amekonda kwa sababu ya hayo mambo yanayotokea.
Da. Okay, unawashauri nini wale wamama ambao wanapenda sana kutafuta wadada wa kazi pasipokuwa na utafiti maalum?
Mimi nawashauri mtu anapotaka kutafuta msichana wa kazi ajue msichana wa kazi anapotokea na chimbuko lake, ili kusudi hata atakapomleta nyumbani awe na uhakika naye. Na kama hamna ulazima wa kuleta msichana wa kazi, bora tu uwe mwenyewe, kama kazi zako unaziweza mwenyewe kuliko kujitafutia matatizo.
Da, bwana mpenzi mtazamaji, tupo na dada ambaye aliyemtafutia rafiki yake mdada wa kazi ambaye siku leo amehusika kwamba ni mdada ambaye amekamatwa na vifaa vya kiuchawi. Kuna kitu gani ambacho unawaambia Wadada wa kazi kwa yale ambayo wanajiandaa au wanavyokabidhiwa mikoba kutoka kwa bibi yake, kwa sababu ule mkoba ule bibi amesema kwamba amekabidhiwa na bibi yake ambaye ni kipenzi kabisa, ni kimaanisha kwamba ni bibi ambaye amemlea toka utotoni.
Yaani mimi ninachowashauri, yani wawe makini. Huwezi ukabidhiwa kitu ambacho ukifahamu, na unapokuja kwenye nyumba za watu, nyumba za watu zina mingi, watu sasa hivi wanaenda makanisani, watakuja kudhalilika. Kwa hiyo kama unakuja msichana kazi kufanya kazi, fuata tu kazi yako inayokuleta, ufanye kazi kwa uaminifu ili maisha mengine yaendelee. Hasa kama huyu binti sasa hivi kadhalilika, akapoteza na kazi, itabidi arudi tena mkoani. Kashapoteza nini? Yani kashaharibu tayari na yeye nini? Tuseme kashaharibu muda wake, kashaharibu na malengo yake pia.
Muda wake.
Kwa sababu natumai alikuwa na malengo afanye kazi, apate mshahara, ajiendeleze kimaisha, lakini sasa kazi kapoteza. Unategemea na hivi karekodiwa atapata kazi sehemu nyingine, sio rahisi mpaka mtu mpaka kumwamini. Hivyo kwa hiyo wasichana wa kazi wawe makini na waaminifu kwa kweli.